Mheshimiwa Mwanri, katika watu wakati tukibase hapo kwenye swala la michezo, kuna mtu anaitwa Haji Manara. Hivi karibuni wakati una trend kwenye mitandao ya kijamii aliandika waraka mrefu sana kuhusu wewe. Vipi story yako na huyu jamaa ipoje?
Ngoja nikwambie ukweli, mimi sio mtu wa mitandao na wala sio mtu wa mambo hayo na magrupu na nini na nini. Nachosema tu katika swala hili, Mungu mwenyewe anaweza akaweka utaratibu kwa fika. Hata hiyo topic unaozungumza hiyo sijaisoma wala sijaiona.
Yeye anachodai kwamba ulishia kumshurutisha akiwa katibu wa itikadi na uenezi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nikamshurutisha kufanya nini?
Yaani kwamba kuna kipindi hakikuwa vizuri ukamfuata pale ukamfyekelea mbali kama ambavyo imekuwa lugha yako ukisema kila siku.
Nasema hivi jamani, mimi huwa najibu, mimi ni mwangalifu sana katika kujibu maswali. Ni mimi kwamba naweza kajibu tu jambo linakuja namna hii ambalo sina facts zake, it's not easy kwamba naweza kajibu hapa.
Sawa Mheshimiwa Mwanri, ukitoa hilo pia umeonekana kama mtu ambaye unapotoa speech zako watu wengi wamekuwa wakifurahishwa. Unadhani una kipaji cha kuigiza wewe?
Mimi siwezi kujua sasa kwa sababu gani. Mimi ngoja nikwambie kitu ninachofanya hapa. Matukio haya ambayo yamekuwa reported hapa, mimi mmeniwahi kuniona najibu maswali bungeni. Kimoja ambacho nakifahamu ambacho kikija mimi kikitokea, nikiamini katika jambo, sauti yangu itapanda sana. Namwambia Mungu, zamani nilikuwa sijui kwa nini sauti yangu. Mimi siwezi kulea mtoto mdogo. Unaelewa eh? Yaani hivi namna atashikwa na pressure, yaani unaona mtoto mdogo nini kwa sauti inatoka kubwa sana nini. Kwa hiyo ninapozungumza wakati mwingine inabidi niombe msamaha. Hata nyinyi hapa naomba msamaha. Kwa sababu inafika mahali utafikiri kama vile nagombana. Nikishaamini katika jambo, nitasimama katika nafasi yangu kuhakikisha kwamba natenda na nafanya kama ninavyozungumza. Kwa hiyo ndio hiyo unazungumza kwamba mimi sasa nina kipaji au sijui nini, hilo sio la kwangu. Hilo waulize watu. Nyie mnafikiri nini? Mimi sijui. Mimi sifahamu. Kwa hiyo nitajuaje mimi sasa? Mimi nasema hivi ninavyosema.